Mwanangu wewe. Kwa kiume kaza. Angalia wewe nini sasa?
Kumbe upo.
Basi vitu vya kuongea tu mwanangu, hivi kama tumeongeza tunafanya nini sasa? Utakuja kuitiwa mwizi mwanangu, utakuja kufa. Nini sasa?
Hamna. Mimi sikujua kama umeweka chambo.
Angalia babu.
Nikajua labda imetupwa.
Imetupwa sehemu kama hii babu. Sehemu kama hii imetupwa.
Ah. Aise.
Ah.
Ndugu yangu.
La, unafeli wewe vipi?
Sasa usimaindi kama hivyo, haya mambo madogo tu haya.
Usimaindi mambo kama hayo babu, unakuta kitu kimewekwa unachukua tu.
Ah, basi naomba.
Sasa unakuja kuomba ushakunywa mwanangu. Pia mwanangu mjinga.
Umeona bwana? Yaani mimi nilivyopita hapa, nilivyokiona tu nikasema labda kuna mtu kakitupa. Yaani sikujua kama kipo tu chenyewe chenyewe kama chenyewe hapa.
Mtaani kama hivi.
Ah.
Unajua wewe sijajua hata kwa nini umekasirika. Mimi nimeongea nawe vizuri kabisa kwamba nitajirekebisha mke wangu, ila sio hivyo haraka haraka unavyoona wewe. Kila kitu lazima kiende kwa taratibu. Nitajifunza taratibu taratibu taratibu, nitaacha, lakini sio hivyo eti kuku. Yani wewe mtoto kazaliwa leo hapo hapo aanze atambae, aanze tetete, akimbie, umtume dukani, si itakuwa jini huyo jamani? Ah, hamna mtu kila yani mtu tu alizaliwa tu akajua kila kitu, lazima kwanza ujifunze kila kitu, lazima ukichukulie time.
Mi ndo nishasema uamuzi ni wako, uache pombe au unipe talaka yangu uendelee na mambo yako.
Yaani hapo sasa ndo unaponichanganya wewe, unakuwaje mke wangu? Na hata kama mtu anatakiwa aache jambo fulani au unataka mtu asikilize jambo fulani, unapaswa kumwambia kwa utaratibu, unatakiwa umbembeleze. Hata unapoomba kitu unatakiwa ubembeleze, hata unapotaka kumfunza jambo mtu unatakiwa utumie hatua. Sasa jamani, kweli ghafla ghafla tu leo umeamka tu sitaki pombe, sitaki pombe, sitaki pombe, alafu wewe hautaki kujifananisha na kitu. Unajua mke wangu mzuri sana, na hutakiwi usijifananishe na kitu chochote. Sasa unajifananisha na pombe kweli? Yaani unakaa kabisa unasema eti oh, usipo ni acha pombe, usipoacha pombe unipe talaka. Kweli thamani yako unaifananisha na pombe? Hivi ushafikiria ukiondoka mimi nitalala na nani? Ushafikiria ukiondoka mimi nitaishije? Nani atanipikia? Mimi na njaa hapa wewe.
Sipiki, sipiki.
Sikiliza. Yaani wewe hasira zako zisichanganyane na tumbo. Tumbo haingiliani kabisa na mchafuko wa akili yako na hasira zako. Hizo hasira zako ulizozikasirikia mimi usichanganye na tumbo langu jamani, sio vizuri.
Mbona pombe uache?
Basi acha hizo mambo ya pombe, kuhusu chakula. Mimi nina njaa.
Shasema sipiki,
Kwa hiyo usipopika mimi nitakula nini?
sipiki.
Kwa hiyo nitakula nini?
Takula usiku ila sipiki.
Haya sawa, si umeamua. Ila bora nisile, lakini usiku nile. Au unasemaje? Usikasirike sasa. Vitu vinakaa vinaelekezeka, lakini bado umeng'ang'ania, umeng'ang'ania, umeng'ang'ania.
Nanga, Nanga, ukirudi umelewa leo, ubebe na talaka yangu. Ndo nakwambia hivyo, ndo nishasema.
Nanga.
Oa vipi?
Bana saidie mimi kwanza nichukue baraka.
Nia.
Sema nini? Hapo ulivyo kama mtu kweli. Lakini nikishapiga vitu vyako. Ah. Si tunalewa ila Nanga unalewa sana.
Eh?
Kama kaa. Da. Se? He. Naona umechoka sana. Chupa limeamka na chai.
Sina hata hamu, yaani hapa sitamani tena. Hiyo jana. Tungi la jana. Jana nimekata sana. Kata sana. Si nilikuwa na Mwalami?
Ndio.
Nimekata sana jana.
Kutana naye juu hapo.
Nani?
Malami, kutana naye juu hapo.
Oh.
Anaongea ushubari ushubari. Wala washikaji wanasemaje?
Wale sipaka hatucheki.
Sasa mpaka tucheki lini ndugu yangu?
Alisema wenyewe atatucheki, basi inabidi tusikilizie.
Yaani shida ndio inakuja hapo sasa kwenye nitakucheki. Wewe utatucheki vipi rafiki yangu wakati wewe tunakudai hela, alafu alikokuwa kampuni ilipokuwepo imehamishwa. Wewe ushawahi kuona wapi mtu unamdai anakwambia eti hela yenu imetoka, hela yenu imetoka? Ushawahi kuona wapi? Bora tungekuwa tunadai kazi, tunawadai hela, alafu kampuni imehama. Ah.
Sasa utafanyaje? Sasa mimi mwenzio unajua nilikuwa nimepanga vipi? Tusikilizie kama wiki moja hivi. Alafu tutapigia simu.
Ndio. Namba 66 mwisho ipatikane.
Ile hapatikani, ile wana namba nyingine sasa hivi.
Ah?
Ile wamebadili muda.
Kuna namba nyingine unayo?
Nayo.
Wewe unayo?
Nayo.
Ukipiga inaita. Afadhali. Ndio afadhali, sio mbaya sana.
Kwa mule sisi tutapigia.
Bora hata hiyo.
Alafu tuone wanasemaje. Hapo ndio kilichobakia. Vipi sasa huko nyumbani na mamtu wako?
Ah, huko sio kwema kabisa. Huko ndo jau jau.
Kwa nini?
Jana sikuwa na miausho. Jana kwa na miausho nikaingua kinoma. Jana ule mzozo wa jana ule uliouona pale umeendelea tena.
Wewe jana mpaka nakwambia mimi stoki. Wewe nenda tu mwanangu, mimi nitakuja nitakushtua. Nimerudi nimekuta mtu kanuna mwanangu. Mix akagoma hadi kupika. Sema akagoma kupika lakini usiku nimekula. Hicho ndo uzuri wake. Ajishaua shaua pale umespike sijui, lakini usiku nimekula. Ila ndo vile vile bwana yuko na option zake mbili zile kanipa. Nichague niache pombe au nimwache yeye.
Na wewe umeamua.
Yaani kama nitaendelea na pombe nimpe talaka. Kama nisipompa talaka niachane na pombe.
Ehe, kwa hiyo hapo umeamuaje?
Mimi nina cha kuamua ndugu yangu, pombe pombe mwanangu na ule mke wangu. Yaani hiyo pombe huyu mke wangu. Unajua lazima uelewe, pombe mke wangu, pombe mke wangu, pombe pombe mke wangu, mke wangu. Yaani kila kitu kina thamani yake bwana. Yaani da mimi ananichanganya.
Hapo hamna cha nini wala nini bwana. Ya kuamua vipo bwana, mpe talaka yake Nanga.
Eh?
Mpe talaka.
Nimpe talaka?
Sasa
Alafu nikishampa talaka,
sasa mtu kabisa anakaa anakuambia bwana, anakusisitiza. Sasa we kwa nini uache?
kwa nimpe talaka.
Mpe talaka. Haizi akakaa anajifananisha yeye na pombe. Kwa nini ajifananishe yeye na pombe? Kwa sababu pombe haipewi talaka.
Ndio, hiyo mimi najua.
Talaka anapewa mke.
Ya.
Kwa sababu yeye hawezi akakaa anajifananisha yeye na pombe. Yaani kuna muda uje natamani mimi ndo ningekuwa wewe.
Ah.
Kwa jinsi unavyoniambia ambia hivi unalalamika lalamika. Mimi mbona mapema tu ningekuwa nishamwacha yule. Asubuhi tu nishamwacha.
Oh.
Unampa talaka yake anaondoka bwana.
Sasa ukisema mimi nampa talaka yule, alafu mimi naishije sasa? Yule ndo mke wangu ujue. Yule ndo mke wangu nampenda na unajua. Mimi siwezi kuishi bila mke wangu. Nitalala na nani? Nani atakuwa ananipikia? Wewe je, uwazi?
Nanga bwana. Unakuwa unawaza nini? Vitu vingine sio vya kuwaza. Wewe chukua talaka mpe. Mambo mengine mimi si nipo.
Ha?
Mimi nipo mwanao.
Wewe. Kwa hiyo nimpe talaka wewe upo?
Mimi nipo.
Yeye. Kwa hiyo utawala.
Utawala mimi nipo.
Kwa hiyo nimpe talaka.
Mpe talaka aondoke zake. Sana kaaja na kupangia pangia. Unajua mimi naniuma kuona kila siku unakaa unalalamika mara hivi mara hivi mara hivi. Ndio maana natamanigi ningekuwa wewe.
Kwa hiyo nimpe talaka.
Mapema tu. Mpe.
Sasa mimi talaka yenyewe hata kuandika sijui inaandikwaje rafiki yangu.
Simple sana hiyo. Wewe chukua tu karatasi yako na peni yako pale unachora chora pale una.
Wewe unafanya shughuli gani sasa?
Mimi ndo kama hivi na kukula upepo na kata hangover hapa.
Twenzetu. Twenzetu tunakuwa shahidi sinaenda kumpa talaka.
Mambo ya ushahidi.
Eh.
Sasa mbona mambo yangu hayo?
Eh.
Hayo mimi mambo yangu hayo. Ngoja nichukue shati basi hapo.
Twenzetu.
Huo unampiga talaka huyo, sio kumwacha eti unakaa unamwangalia angalia unamwangalia angalia nini?
Wewe si upo?
Sio, umenielewa hapo ndugu yangu? Yaani kuna muda inabidi tutumie akili kwa sababu sisi ndio watoto wa kiume. Hivi mwanamke anakaaje anakupeleka peleka wewe? Anakupelekaje pelekaje? Mtu kama kashaamua jambo lake mpe. Fanya hivyo hivyo anavyotaka yeye. Wewe kila siku mtu kweli anakuja anakusimamisha wewe mambo yako ya maana usifanye. Ingawa sometimes mtu inabidi utumie akili. Afu unaangalia huyu mwanamke mbona anatupeleka peleka kama hivi? Hawezi kukataza kitu ambacho sisi tumetoka nacho mbali tangia shuleni. Afu eti anakuja tu anaanza kuongea ongea habari za kijinga kijinga hapa. Nisikilize mimi ndugu yangu. Nisikilize mimi nikwambie.
Unajua sasa swala ninaloliwaza mimi hapa, nikisema nimpe talaka, mimi ndo nitakayeteseka. Yaani mimi ndo nitakayeteseka, mimi nakwambia. Kwa sababu gani? Unajua mimi ni mvivu sana kwenye kufua. Usinione hivi. Mimi kufua si kuosha vyombo, si kupika, mvivu. Mimi mvivu. Mimi mvivu sana. Alafu kaka, mimi yule mke wangu. Yaani mimi yule ni mke wangu, mke wangu wa ndoa kabisa. Sasa ukisema niachane naye eti niende nimempe talaka, nani atanipikia kaka? Mimi nitalala na nani? Yaani labda wewe useme twende pale tuongee naye, tuzungumze naye.
Nanga bwana nanga, wewe usidhani kama utakuwa mpweke. Hebu tumia akili. Mimi si nipo, mi nipo mwanao. Mi nipo.
Upo.
Mi nipo. Kama kupika tutakaa pale tunapika fresh na tunakula.
Upo.
Nipo. Kulala tunaamua sasa kama tunalala mtaani kwako, nalala mtaani kwangu, yani poa sehemu yoyote.
We upo.
Mi nipo. We mwanamke anakaa anakuja anakusumbua akili. Na watu washasema kabisa mwanamke fanyaje?
Nao kwa akili ndio.
Ishi naye kwa akili. So anakuja eti anakupanda wewe kichwani, wewe ndo wakumpangia yeye sasa kwamba fanya hili, usifanye hili. So anatoka huko yeye anakuja anakupangia wewe. Huo udhaifu. Alafu wewe hebu fikiria, eh? Binti kataka mwenyewe au vipi bwana? Alafu wewe mtoto wa kiume, siku zote unaambiwa mwanamke ishi naye kwa akili. Sawa bwana, ishi naye kwa akili, lakini asifanye asikupande kichwani. Sasa yule pale anapoelekea anakupanda wewe kichwani, hawezi akakaa anakupangia mambo. Kwani wewe mtoto mdogo? Wewe mtoto mdogo. Sasa je, anakuja anaanza kukupangia wakati wewe ndio kichwa cha familia. Eti acha hiki, fanya hiki, acha hiki, fanya hiki. Kwa nini? Wewe ndio inabidi umwambie yeye. Mpe talaka, mpe. Mwisho wa siku atakuja na anakaa na kuambia mambo mengine hayafai kabisa.